Wanaharakati kaunti ya Tana River wanaitaka tume ya utumishi wa umma PSC kuchunguza bodi ya uajiri kaunti hiyo wakidai kukiuka kanuni za utendakazi. Wakiongozwa na katibu mkuu wa mashirika ya kijamii Rashid Onchaga, wanaharakati hao wanadai bodi hiyo ya uajiri haizingatii usawa wa kijamii na kieneo na madai mengine. Aidha, wameongeza kuwa bodi hiyo huchelewesha usaili wa walioomba nafasi za kazi wakidai kuwa ni kinyume cha sheria ya uajiri.
Hasa haswa masuala mambo ya chief officer ambao wamekuwa wameajiriwa juzi juzi na process vile zimechukua muda mrefu. Kwa hivyo leo tumekuja hapa sisi kama wanaharakati tunataka kushikilia hapa na tunaambia kwamba tumeona kwamba the County Public Service Board tume lose hope nayo kabisa, hatuna imani nayo totally kabisa, na hivi tunakuja hapa kuhakikisha kwamba tunataka kuingiza the Public Service Commission ya kuelewa kwanza kuja mashinani waangalia kwamba vile utendakazi wa County Public Service Board inavyofanyika.
Unakuta kama ECD teachers wameenda mpaka interview, lakini hakuna shughuli yote inafanyika, hawajaitwa, hawajafanyiwa chochote. Hiyo ni shughuli imelala. Unakuta wanaleta advert ya makazi kama enforcement, wametoa, wameapply vijana na imelala, imenyamaza hivyo.
Kaunti ya Tana River tunanyanyaswa kabisa kwa ile wakati wa kuajiriwa kazi. Tana River, wananchi wa Tana River wananyanyaswa. Kwanza kabisa, wakati ajira ikitokea, kama mtu anaajiriwa, hakuna mtu anaangalia qualification yenye mtu ako nayo, hawaangalii qualification yake, wanaajiri watu kiholela.
Na wakati hizi listi zinatolewa, kusema kweli, tunakuta kwamba mtu anawekwa mahali sio pale ameapply. Mtu ambaye haku apply anaingizwa, anaingia interview, na huyu mtu ambaye haku apply ndiye anachukuliwa.
Hata hivyo, kwa upande wake mwenyekiti wa bodi ya uajiri kaunti hiyo Rashid Ijema amesema bodi hiyo haina mamlaka ya kuamua kuhusu uajiri wa maafisa wakuu serikalini, akisema hilo ni jukumu la gavana. Aidha, Ijema ameweka wazi kuwa utendakazi wao uendeshwe kiawamu huku wakitekeleza majukumu yao mengine ya kiafisi. Wakati huo huo, ameeleza kucheleweshwa kwa uajiri wa kitengo cha maafisa wa usalama wa kaunti, akisema kwamba kwa mara ya kwanza uajiri wa maafisa hao utachukua mfumo sawia na ule wa maafisa wa usalama katika vitengo vingine vya kitaifa.
Uajiri wetu is not regionally balanced. That is not true, and this has been associated to the recently unveiling of the nominees list by His Excellency the Governor for the Chief Officers to the County Assembly. So that is the governor's nominees. But as far as County Public Service is concerned, the County Public Service Board has done all its best to ensure that there is a regional balance and ethnic balance within the county public service. And we always submit our report, annual report to National Integration Commission to ensure that we comply with ethnic balance. And at one point we even uploaded for ensuring that, and they said that the other counties need to benchmark from Tana River because the Tana River has done the best to integrate and kuweza kuhakikisha ya kwamba in terms of regional and ethnic balance we have complied. Recruitment is a process, na tunapoanza kurecruit we first release our advert in totality, and then when it gets into actual recruitment exercise we do it in phases. So since we last advertised for positions in the county public service, we have been continually recruiting. Tuliajiri madaktari. Baada ya madaktari tulikuja kuajiri walimu wa chekechea, shule ya chekechea, na baada ya hapo tukaingia our third phase, which was the health cadres, agriculture and environment departments. And we are now moving into our third phases for some of the positions in the public service, and then we intend to finalize with the field activity of the enforcement positions. So the delay that is stated is not true, because the delay is only attached to a particular interest of a position. If that position we decided to kulingana na mpangilio yetu tumeweka pahali na tukatanguliza mengine, basi mtu anaona ya kwamba ni we have not been doing anything.
But that is not the position. The recruitment process is continuous and we have been continually recruiting. And that is evidence. When you go to the department, you will see the doctors whom we have recruited. So that is the position of the board, that the process is continuous and at no point that we have delayed and freezed the recruitment exercise as far as employment is concerned. Enforcement officer is a special category, na these are uniformed and disciplined officers ambapo wanapoajiriwa hawavai vazi la kawaida ya kukuja ofisini. Secondly, ni kwamba lazima wawe they have gone through some drilling, training exercise that instill the discipline that is required in them. So it's not like any other cadre where you recruit, give appointment letters and you expect the next day to report to work and deliver the service that they are expected. So they must undergo a physical and rigorous training to instill the discipline and also to instill the conduct, the code of conduct that is required in them. So kwa hayo ndio sababu lazima serikali iweze kujipanga kuhakikisha ya kwamba wameweza kutayarisha venue ya kwenda ku train hawa officers immediately they have done recruitment. The other issue ni kwamba we intend this time to take this recruitment exercise to the field, which is the first activity ever in this county. So we must prepare adequately enough to go to the field so that we can able to achieve a successful exercise in recruiting these officers.
Dennis Maithia, KYTV, katika majengo ya bodi ya uajiri, kaunti ya Tana River.